Lakini mlimaliza vizuri, mnazungumza sasa hivi ama?
Nishafanya kwa wengi, hata Kiba pia nisha kumtext
Uhusiano wako wewe na Alikiba ukoje? Maana najua pia ile kama alikujibu.
nika no hakurespond. Nisha nimtext nika nimemwambia brother kuna hichi na hichi na hichi.
Toka umeondoka ulishawahi kuwasiliana na Ali?
Hata kumeet hivi hatujawahi kumeet. Nikipewa nafasi ya kuomba msamaha nitaomba msamaha.
Eh bana, kila mtu alifurahia of course, by the way, sign yako na Rockstar.
Yeah.
Yaani ilikuwa kubwa sana.
Yeah.
Lakini ghafla mzee tukasikia bana Baraka kajitoa tena. Ah, bana I say.
Amejitoa. Ilishtua kidogo.
Ah, ilishtua sio hata kidogo.
Yeah.
Ndugu yangu, hujawahi kujuta kwa muda wote? By the way, uliingia na Rockstar ilikuwa mwaka gani?
Rockstar nimeingia mwaka juzi. Ilikuwa mwaka 2017, yes.
Mwaka juzi. 2017.
Yes.
Mwaka jana. Au ilikuwa 2016?
2017. Mwaka jana, yeah.
2017.
Yeah, 2017.
Ukajitoa mwaka gani? Ukajitoa mwaka huo huo ilikuwa eh?
Mwaka huo, mwaka jana.
Baada ya ilikuwa miezi kama mingapi?
Ilikuwa ni maki nakumbuka nimesign nao ilikuwa ni mwezi wa 6. Then mwezi wa 10 nadhani ndo ikatokea mishemishe.
Okay. Na issue ilikuwa ni nini? Maana najua ulisaini mkataba, uliupitia, ulikuwa unajua nini unakwenda kufanya.
No, alafu nimekumbuka Rockstar tulisign 2016.
2016.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo yeah, ni 2016.
Ukaondoka 2017.
Yeah, nikaondoka 2017.
Na ilikuwa issue nini? Maana unajua ukiona mtu amesaini mkataba vile unajua umeshapitia, unajua unakwenda kufanya nini, mmeshakubaliana vile.
Yeah.
Issue ilikuwa nini?
Issue kubwa nadhani mimi na Rockstar ni kuna vitu ambavyo of course ambavyo vilikuwa havikwenda sawa kati yangu mimi na wao, ambao sidhani kama ni busara kuviweka open sana, maana ni mambo ya kikazi.
Sawa. Yeah.
Japokuwa sana mimi kuna vitu ambavyo nilienda wrong. Yaani kulikuwa kuna matatizo kati yangu mimi na wao, ambao nadhani ilikuwa ni kwa ajili ya kibiashara tu, mambo ya utoaji kazi na nini na nini, lawama za hapa na pale.
Ah, kuachia kazi.
Yaani ni issue, ni lawama lawama tu za hapa na pale ndio zilizosababisha mpaka sisi tuka tume stop kufanya kazi. Na mimi nilihesabu kama ni muda sahihi, kwa sababu kama ingekuwa ni muda mimi bado still Mungu ameplan nifanye nao, nadhani bado ningekuwa nao. Lakini kwangu mimi nilihesabu kama ulikuwa ni muda sahihi, na pia sikuwahi kujutia wala kujuta sana kuondoka Rockstar, kwa sababu of course, kifupi wana chata yao kwangu na wana nafasi yao kubwa sana kwenye muziki wangu. Kwa hiyo tu wenyewe still niko proud bana, nishai kupita chini ya Rockstar, nishafanya na Kiba, nishafanya kazi na Seven. Kwa hiyo sikuwahi kujuta wala sikuwahi kuumia sana kwamba kwa nini ilitokea mimi nikaa nimeachana na Rockstar.
Okay.
Yeah.
Lakini mlimaliza vizuri, mnazungumza sasa hivi ama?
Yeah, tuna mazungumzo mazuri kabisa. Naongea sana na Aidan, Seven na sometimes namcheki. Yeah, kwa tuko sawa.
Uhusiano wako wewe na Alikiba ukoje? Maana najua pia ile kama design iliyoleta mpasuko kidogo.
Uko fresh kabisa.
Wewe mnawasiliana?
No, tuna muda kidogo hatujawasiliana.
Mnaongea? Okay.
Lakini kwa upande wangu sidhani kama kuna tatizo lolote kati yangu mimi na Ali.
Okay.
Yeah.
Toka umeondoka ulishawahi kuwasiliana na Ali? Au mshawahi kuongea kwa namna yote?
No, hapana, hatujawahi kuwasiliana.
Kukutana?
Hata kumeet hivi hatujawahi kumeet.
Du. See. Ah, no sana.
Kazi mishemishe mila zinakuwa zina yeah.
Sawa bana. Na baada ya hapo ndo umeanza kufanya kazi mwenyewe.
Yeah, baada ya Rockstar ndo nimeanza kufanya kazi mwenyewe chini ya Bana Music Club.
Okay.
Yes.
Bana Music Club bado yuko pale pale.
Yes.
Ni studio yako.
Yeah, ni recording label yangu ambayo ipo chini yangu na ndio inasimamia pia kazi zangu kwa sasa hivi.
Okay. Inasimamiwa kina nani wengine?
Kuna mimi na Naji tu, hakuna mtu mwingine. Yeah.
Family business kwa hiyo.
Yeah, family business. Kwa sasa hivi ni mimi na Naji.
Na ehe.
Lakini kama Mungu akijalia huko mbele na tukaona imefikia wakati ambao tutahitaji kuwa na artist chini ya Bana Music au tutahitaji kuwa na watu, tutakuwa nao, lakini kwa sasa hivi bado tunataka isimame na ifanye kwanza kazi zetu binafsi.
Mm. Okay. Kuna wakati nilisikia unamsign, ulikuwa unataka kufanya kazi na nani? Lord Eyes.
Lodize, yeah.
Sijui ilishia wapi ile.
Lodize nakumbuka hatukuwahi kufikiria kumsign kwamba awe chini yetu, lakini Lodize tulifanya naye project ile ya hela yangu, ambapo tulishoot video na Adam, tukarekodi audio, tukaitoa, then tukawa tumeishia hapo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa Bana Music walifanya na Lodize project ya hela yangu tu, ambayo tulifanya kama kumsupport tu kama family. Ni brother ambaye wote sisi tulikuwa tunafeel anachokifanya. Mimi napenda anachofanya, mwenzangu pia anapenda anachokifanya.
Mm.
Na pia mimi kipindi hicho nakumbuka Lodize nilimuomba anisupport kwenye show yangu mimi ya Fiesta.
Mm.
Tukawa tumekubaliana kuna malipo nikawa nimemlipa, akawa amenisupport na Arusha, yeah.
Arusha nakumbuka.
Show ikawa ni kubwa sana.
Mm.
So hata ile pia kufanya vile tulifanya kama kurespond ile fadhila na kunikubalia kufanya kazi yangu, lakini hatukuwahi kusema kwamba tunamsign au anakuwa chini ya Bana rasmi kabisa.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Na toka umeanza kufanya kazi na studio yako mwenyewe, sasa hivi imetoa ngoma ngapi?
No, hatujatoa wimbo wote kutoka Bana Music Record, lakini tumetoa kazi ambazo zimesimamiwa.
Uh-huh.
Kazi ambazo zimesimamiwa na Bana Music, kuna wimbo wa Najma wa kwanza kabisa unaitwa ule ambao alitoa, wimbo wa Najma uliosimamiwa na Bana ni ule Utanielewa.
Mm. Mm-hmm.
Pia kuna wimbo wangu mimi Nipe Nguvu unadunda pamoja na Sometimes Sina pamoja na project yangu ya EP ya African Prince, zote ziko chini ya Bana Music Club.
Okay. Ukipewa nafasi ya kuomba msamaha, unadhani kuna watu utahitaji kuwaomba msamaha au mtu?
Of course.
Mm.
Yeah.
Nani?
Wengi tu. Wengi.
Kama nani?
Wapo wengi ambao nimesha kuwakosea, ni kweli mimi.
Mm.
Yaani ni wengi ambao nimesha kuwakosea.
Mm.
Hata Kiba mwenyewe kuna vitu kweli nishai kumkosea, Seven, Kid Boy, Mgalula, watu wengi tu, na watu hata wengine ambao watu hawafahamu, hata watu wa familia, hata mpenzi wangu mwenyewe nishai kumkosea.
Mm.
Kwa hiyo ni watu wengi sana ambao nishai kuwakosea na nawakosea na naendelea kuwakosea, ambao nikipewa nafasi ya kuomba msamaha nitaomba msamaha.
Okay. Na ulishajaribu kuomba personal, labda kumvutia waya au kumpigia, kumwandikia message?
Yeah, wengi sana
Mm.
nishafanya kwa wengi. Hata Kiba pia nisha kumtext
Mm.
nika no hakurespond.
Alikujibu?
Nisha nimtext nika nimemwambia brother kuna hichi na hichi na hichi, ni maisha.
Mm.
Yani yeah, nilimplease kama mambo yanayoendelea na hivi na hivi, tuachane nayo, tudili na maisha mengine. Still mimi ni young na bado nahitaji mwongozo wao ili nifanikiwe na niweze kufikia malengo yangu kwenye muziki huu.
Mm.
Kwa hiyo nilishawahi hata Seven pia, hata Mgalula, hata Kid Boy, watu wote ambao unaojua wewe nishaikuwa na story kuingia nao matatizoni, nishai kufanya hivyo.
Mm. Na walikujibu kama Seven alikujibu?
Tena si kwa kurespond.
Okay.
Yeah, Kid Boy ndo alishai kunijibu, hata Mgalula pia.
Mm.
Yeah.
Okay. Sawa. Kuna comment, kuna msanii mmoja juzi nilikutana naye akasema Baraka ndo msanii pekee ambaye anaweza akawaambia kitu Alikiba na Diamond na wakamsikiliza. Yaani una
Kwa nini?
ni kweli hiyo? Si kwa sababu gani? Alafu ni nani? Si ni Shetta alikuwa anasema? Sikumbuki vizuri. Lakini kuna msanii anasema, bana, Baraka ndo msanii pekee ambaye anaweza akawaambia, akawakalisha Diamond na Alikiba au kwa time tofauti.
Making kweli unaweza kuwakalisha making.
Sawa sawa.
Ni watu tu Millard ambao wanajaji kutokana na wao ambao tayari wameshanitazama hivyo.